Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua, sisi tunataka tukuulize kama Wakenya, hivi majuzi umenukuliwa kwa vyombo vya habari na tukaona kwa magazeti na tukaona kwa news, umeanza kutuambia ati IEBC hii imechaguliwa ati inaenda kuwa mbaya kama mwaka wa 2007. Sisi tunakuuliza kama Wakenya, wewe Rigathi Gachagua, na sisi tulikuwa tunaambia Wakenya wenzetu, sisi tulikuwa tunasema na Wakenya wenzetu tunasema ya kwamba nyani hata akijificha kwa choo, nyani hata akijificha kwa kichaka, nyani hata akijificha kwa shamba, nyani hata akijificha kwa kabichi ndani, nyani ni yule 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 tu. Kwa hivyo wewe Rigathi Gachagua, tunakukumbuka wewe ni ule ulikuwa unaua watu unaweka kwa kichaka wakati ulikuwa ndio huko Molo. Mambo ya 2007 ni watu waliumia. Mambo ya 2007 ni Wakenya wetu waliumia hapa Kenya, na hiyo maneno ndio narudia kuanza kuongea kufanya ile kitu tunaita incitement. Hiyo IEBC kama haukuridhika, hiyo IEBC kama haukuridhika, ongeenda uchukue bibi yako, ongeenda uchukue bibi yako akuwe chairman ya IEBC. Mambo ya kuanza kusimama kuanza kutuambia ati oh, hii IEBC ikitangaza Mheshimiwa Bwana William Kipchirchir Samoei Arap Ruto mwaka wa 2027 ati Kenya itawaka moto. Mimi nakuambia mahali moto itawaka ni huko Mount Kenya, lakini sio sehemu zingine. Sisi twakuangalia vizuri sana, sisi tunakuangalia na tunaona na tunataka kukuambia ukumbuke ya kwamba Wakikuyu wale wako nje ni wengi. Wakikuyu wako Mombasa, Wakikuyu wako Western, Wakikuyu wako mpaka Kisii, Wakikuyu wamejaa Rift Valley, Wakikuyu wamejaa Machakos, Wakikuyu wamejaa mpaka Garissa huko North Eastern. Kwa hivyo wewe iende kawa uharibie watu wako nje, wewe itabidi mpaka watu wako wachapwe nje. Wewe Rigathi Gachagua, vile tunaona unaendelea kufanya incitement hiyo IEBC imechaguliwa, sisi tuamini naye na tuamini mambo ya Mheshimiwa Kipchirchir Samoei Arap Ruto. Kama wewe hutaki kuridhika, hiyo ni mambo ya uoga, umeanza kuogopa saa hii mapema. Ujue community ya Wakikuyu iko Kenya nzima, sio mahali pamoja. Kwa hivyo uone usiharibie watu wenu, alafu kuja kuanza kutuambia ati ni Mheshimiwa Samoei Ruto ndiye ameharibu. Hapana. Kwa hivyo Bwana Rigathi Gachagua, sisi tunakuambia wachunge hiyo mambo ya mdomo yako. Hiyo mdomo yako umeweka kubwa kama ya punda, uachane na hiyo mambo ya incitement. Sisi hatutaki maafa katika nchi yetu. Sisi twakumbuka mwaka wa 2007 vile Wakenya wetu walienda kwa mchanga, na hiyo maneno ndio nataka kuleta hapa. Sisi twakujua mapema wewe Rigathi Gachagua, wewe Rigathi Gachagua, wewe Rigathi Gachagua, wewe, ochunga hiyo mdomo. Kama ni sera zako, simama kwa mitandao, simama kwa magazeti, ita watu kwa magazeti, uanze kuuza sera zako. Utafanyia Wakenya nini? Hiyo ndio manifesto ya kila mtu katika nchi yetu. Mtu kama unataka kiti ya urais, lakini sio mambo ya kutukumbusha mwaka wa 2007 vile tuling'ang'ana bwana. Mpaka saa hii sisi tuko hai, lakini kuna wale mandugu zetu wako kwa mchanga kwa sababu ya mwaka wa 2007. Na wewe umetangaza, umeanza kutuambia mwaka wa 2007 ati itakuwa mbaya sana. Mimi nakuambia Rigathi Gachagua, utajipata mahali pabaya na utashangaa. Sisi katika nchi yetu sisi tuwapenda amani. Sisi katika nchi yetu sisi tunataka kukaa na Wakenya. Sisi katika nchi yetu tunataka kusalimiana na mandugu zetu. Sisi katika Kenya yetu tunataka kuangaliana na mandugu zetu. Mtu kama unakula sukuma kwa nyumba yako, sisi kitu ya maana tuko na amani katika nchi yetu. Angalia DRC Congo, angalia Israeli, vile watu wanapigwa ng'ombe zinakufa. Hiyo ndio maafa mnataka nchi yetu. Wewe Rigathi Gachagua, wewe Rigathi Gachagua, wewe, twakuona vizuri sana, twakuona vizuri sana vile unafanya incitement ku incite wa Kenya, ati wa Kenya sisi tupigane. Kama ulimbichigwa enda nyumbani kulima, enda ulime, lakini maneno yako mawaida yako sisi hatutaki. Uende Matira ukalime waru, uende Matira ukalime cabbage, uende Matira ukaende ukalime mboga, uletee wa Kenya wakule. Hiyo ndio maneno tulikuimbichi, uende nyumbani ukalime, lakini sio mambo ya kutuambia oh, ati mwaka wa 27 ati IEBC ikitangaza Mheshimiwa Kipchirchir Samoei ati vita itakuwa hiyo. Sisi twasema hiyo ni yako, lakini kwa sasa hivi tunaambia Wakenya wetu, huyo nyani ni yule, huyo mtu ni yule alikuwa anatuambia mambo ya milima, huyu mtu ni yule alikuwa anatuambia mambo ya share.
Wakati alikuwa uongozi. Saa hii ameenda kujificha kwa wananchi kutoka nyuma, ati anakusikiza, ati unasikizwa, unasikizwa na nani? Na kuambia wewe Rigathi Gachagua, uachane mambo ya upusi hiyo uko naye. Ujue hii Kenya si nyanya yako. Hii Kenya si ya nyanya yako wewe Rigathi Gachagua. Uheshimu Mheshimiwa William Kipchirchir Arap Samoei Ruto na umpe humble time afanye kazi na yeye. Kwa hivyo usianze kutuletea mambo ya ukabila haka, ya mambo ya ukabila. Hiyo mambo ya ukabila upeleke Mlima Kenya, ukae huko na ukae huko na ukae huko, sisi hatutaki kukuona. Ati unasimama Kenya unataka kufanya incitement Wakenya wetu wapigane. Tupigane kwa sababu ya mtu kama wewe. Kwani wewe uko na nini? Mimi nakuambia nyinyi ni kunguni kidogo sana. Mheshimiwa Kipchirchir Samoei Arap Ruto mwaka wa 2027 ataingia kiti asubuhi bila kupingwa.